Ninyi nyote, leo siku ya kipekee maalum ambayo Mungu ametupa neema ya kuadhimisha miaka 40 tangu kuanzishwa kwa kwaya ya Msamalia. Wamepita mengi, wameona mengi, na Mungu amewapa neema. Na sasa tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunaongozwa na Zaburi ya 19 mstari wa 9 hadi wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 9 hadi wa 14, nayo inasema: Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutumainika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Amini. Hili ndilo neno la Bwana. Tafadhali washarika, naomba tuketi. Praise, karibuni.
Ule mstari wa Jumapili wiki iliyopita. Karibuni. Kuna mwenzenu katikati yenu ambaye leo anatimiza miaka 6 ya kuzaliwa. Anajubilia miaka 6 sawa na kwaya ya Msamaria walio najubilia miaka mingapi? 40. Sasa naomba hebu asogee hapa huyu, tuanze na yeye kumwombea. Si anajitambua jamani huyu? Asante. Sasa tutaomba kwa ajili ya huyu. Mungu amempa neema, amefikisha miaka 6 tangu kuzaliwa. Anasogea madhabahuni kwa Bwana kwa ajili ya kuombewa na kuendelea na maisha akiwa mikononi mwa Kristo. Naomba washarika tusimame tuombe.
Nimemwomba Baba hapa kwa dakika chache tu, sekunde. Happy birthday to you, na ya furahi. Happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Makofi kwa Yesu.
Washarika tutulie tuombe. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, wewe umesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Tunakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu ambaye Bwana Yesu umemweka mikononi mwa wazazi wake, wakampokea kama zawadi, na leo mtoto huyu anatimiza miaka 6. Tunamsogeza mikononi mwako mtoto Debora Zakaria, tunamweka mikononi mwako Mungu, umtakase na kumkomboa mtoto huyu kutoka vifungo mbalimbali. Tunamweka mikononi mwako mtoto huyu Bwana, akuwe katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa mzee. Tunamfunika uweponi mwako na damuni mwako, umlinde na mabaya yote, umpe hatua ya maisha ya kiroho na ya kimwili na akili, ili Bwana awe chombo chako apate kukutumikia. Wazazi wake naweka mikononi mwako Mungu, upate kuwabariki na wao wote, wazungushie wigo wa damu yako, ili Bwana Yesu siku zote wapokee neema na baraka zitokazo kwako kwa ajili ya mtoto huyu na watoto wengine wote. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Asante Debora, hebu wapungie mkono, hebu wapungie mkono. Amen. Kuna amani. Haya, sasa ujiunge na kundi la wenzako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wote wa Sunday School. Tunakushukuru kwa ajili ya wazazi wao na walezi wao. Tunakushukuru kwa ajili ya walimu wao wanaokesha kwa ajili ya watoto hawa. Bwana, tunawaweka mikononi mwako sasa wanapotoka katika ibada hii ya watu wazima na kuelekea katika madarasa yao. Bwana Yesu, ukapate kuwafunika kwa damu yako, fungua fahamu na akili zao, wanapofundishwa walipokee neno lako, wakupokee wewe kuwa Bwana na Ni katika jina lako Yesu ambaye umesema, umetupa wajibu ukasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Basi watoto hawa waishi hivyo katika maisha yao yote. Ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amen. Wazazi naomba mketi na watoto naomba mpokee baraka sasa. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki. Karibuni katika madarasa yenu, lakini kuna utaratibu unaofuata, mwinjili atawaelekeza.
Mafungu mawili, wimbo namba 51, Yesu ndiye kiongozi wangu. Tukiimba fungu la pili, tafadhali tutasimama.
Apate kukua katika neema na utakatifu, utusikie kwa ajili yake. Amen.
Mfalme mwema, mwaminifu, haushindi. Mfalme mwema, mwaminifu, muweza yote, una nguvu, haushindi, haushindi. Simwambie tena mfalme mwema.
Heshima na sifa.
Wazimishe Bwana kwa kinywa chako.
Wewe ni Mungu tena Mwokozi unayeishi na kutawala. Heshima ya damu yako inapita fahari zote, heshima ya damu yako inapita mamlaka zote. Nasi tunakuinua na kukuhimidi, ee Mungu uliye hai, tunakupa heshima na sifa na tukuzo. Wewe uliyelala pamoja nasi na kutupigania usiku mwingi, ee Mungu wa amani. Wengine katika fadhaa za usiku, iwe ni magonjwa ya ghafla, umehakikisha unayazima na ukawaamsha asubuhi na mapema kuja nyumbani mwako. Wengine Mungu umezuia taarifa mbaya ambazo zilikuwa zinalenga ziwapate. Wewe ni Mungu, tunakutukuza. Hata yale ambayo tumeyaona na umeotesha wengine ndotoni, hayo nayo Mungu tunayazima katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Watoto wako katika ibada hii, ee Mungu, wamekuja wanakuabudu, wanakutukuza, wamekuja wanakuhimidi Mungu Mfalme. Hatuna jambo jingine zaidi ya kutoa mioyo yetu kwako, hatuna jambo jingine zaidi ya kuleta nafsi zetu. Baba, ukaone ukaridhie. Wewe unayeweka mipaka mahali maji yanapokoma, maji hayawezi kuvuka nchi kavu, wala anga, ee Mungu amani, mfalme wa amani, haliwezi kuvuka mipaka yako. Na kwa sababu hii jua litatoka kwa majira yake na mwezi nao kwa majira yake utatoka, maana wewe ni Mungu uliyeviumba hivyo. Namwombea kila mmoja aliyeshiriki ibada hii. Wengine Mungu ana maswali ndani ya ibada hii, hali yao ya maisha ni mbaya, biashara zao zimeharibika, uchumi wao umeharibika, bado hawajawa na nuru, nini kitaenda kutokea? Wengine Mungu ni watoto wako.
Maji. E Mungu uliye hai, katika ibada hii ninaomba msaada hata yule ambaye bado, e Mungu amani, anasubiri msaada wako, tuma malaika wako amsaidie. Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tunaitambulisha siku ya leo, siku ambayo kwaya ya Msamaria wanatimiza miaka 40. Nasi tunakushukuru e Bwana katika maadhimisho haya. Uibariki kwaya hii e Mungu amani, wape vipindi vingine vya neema na kwaya nyingine zikuone e Yesu. E Mungu uliye hai, geni wa heshima na wengine wote, yeyote atakayefanya jambo lolote, mkono wako uwe nasi, Mungu uliye hai. Amen. Washarika mketi tafadhali. Kichi tosha uta
Uya Yesu.
Bwana anaweza kunipa wokovu. Kijito tosha utakaso nisha washa asifu Bwana nimepata. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika kipindi hiki ambacho tuna mfululizo wa mafundisho ya neno la Mungu, haswa kipindi hiki cha mavuno, mara nyingi nimependa kusogea karibu na wewe, na mimi nikuombe ujiandae kutafakari neno hili ambalo tunalileta kwako. Kwanza ni kushukuru mwenyekiti wa kamati ya mavuno kwa namna mnavyoendelea kuratibisha. Si kwamba kwa kutokutaja lolote kuhusu mavuno hatujatambua umuhimu wake, lakini kwa sababu tunajua Kristo anaelewa wapi tunakwenda. Amen, amen. Na leo hii natamani tuzungumze mambo hayo, lakini tutapita kwenye kichwa cha kalenda. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Hebu mwambie jirani yako, uchaguzi wako ndio maisha yako. Rudia tena, sema naye, uchaguzi wako ndio maisha yako. Wapendwa katika Kristo, nimevutwa sana kusema nao mambo machache kwa ufupi, na pengine labda leo naanza kuongea kwa kifupi kuliko siku zote labda, lakini wakati najaribu kukitazama kichwa hiki, nikaangalia na wakati ambao uko mbele yetu, nikasema kichwa hiki ni muhimu angalau tukitafakari pamoja. Kichwa hiki kisemacho katika kalenda yetu ya KKKT, uchaguzi wako ndio maisha yako. Moja ya eneo lililo gumu kwa walio wengi kwenye maisha ni kufanya uchaguzi. Na kama kuna jambo ambalo pengine limeacha maswali na wengine hata maisha yameharibika, ni eneo hili la kufanya uchaguzi. Unafanya uchaguzi kwenye jambo gani? Nani anayekushauri kwenye hilo ambalo moyo wako unakusukuma kufanya? Watu wengi sana maisha yameharibika, si kwa sababu hawana uwezo. Shida ni aina ya uchaguzi waliofanya. Unaweza ukawa na ndoto nzuri sana, lakini ukikosea kwenye eneo la kuchagua, maisha yanaharibika. Wewe namna ninavyokuona ni matokeo ya kile ulichochagua kufanya. Mwingine inawezekana analia leo, anasononeka kwamba Mungu, mbona maisha yangu yako hivi, hayana nuru, hayaendi mbali.
Uchaguzi. Mwingine aliamua kuishi maisha anayotaka, na pengine alipojaribu kusaidiwa akasema maisha ni ya kwangu, hupaswi kuniingilia. Chimbuko la maisha ya wengi kuharibika ni kwenye eneo la uchaguzi. Na ukikosea kuchagua, utakosea pia kupanga, hutakuwa na vipaumbele. Maisha yakiharibika kwenye eneo zima la kuchagua, vipaumbele havitakuwepo. Haujaona mtu anatamani kufanya leo hiki, kesho anafanya hiki, kesho anafanya kile, yaani hana mpango maalum, hauelewi. Mlioko hapa mnaofanya biashara, wengi wenu si kwamba Mungu hawasaidii, shida ni kwamba una tamaa inayokuzidi. Umeona fulani amefanya hiki na unasema hiki kinalipa, kumbe kwa Mungu kwenye lile wazo lilonalo ndio Mungu amepanga akutoe, na ni swala la muda tu, anataka kutambulisha taratibu. Na shida ya ngozi nyeusi ni kuiga mambo. Huyu amefungua saluni hapa na huyu anafungua saluni hapa, hana ujuzi nayo, lakini naye anachagua kazi ambayo hana ujuzi nayo. Mimi namuomba kila kitu katika maisha, ninasema tena, ni matokeo ya mtu husika. Hakuna muujiza. Ikiwa muujiza, basi Mungu atashusha na kukupa neema ya kwenda. Lakini wakati ninasoma neno hili ambalo tumepewa kwenye maandiko, na sijalisoma kwa sababu tayari tumekwisha kulisoma, ninaona mambo mengi, na haya ndiyo maswali yangu juu ya maisha ya wanadamu ambayo wakati mwingine yameacha simanzi. Hapa nimesema ukikosea kuchagua kwenye nyanja yoyote, jua maisha yatakuadhibu. Na wakati mwingine tunabeba adhabu ya yale tuliyokosea jana. Si kwa sababu Mungu hajatubariki, kuna mahali tumekosea. Kama ni msharika, umechagua kulala mpaka saa 4 wakati wa msimu wa kulima, njaa ikakutembelea. Lakini yule ambaye moyo wake umempa neema ya kujibidisha, lazima ataenda mbali. Haleluya! Unajua, kama taifa na sisi maisha yetu tunayatengeneza wenyewe. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Tunaelekea kipindi cha uchaguzi kama taifa. Unachagua nini? Kupewa kanga na vitenge uimbe barabarani, au unachagua kumtafuta kiongozi mwenye akili ya kukufikisha mbali? Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ninasoma nikamwona Yesu wakati anaongea kwenye moja ya hotuba za mlimani, anawaambia wale wanaomsikiliza, msikie, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Tafsiri nyepesi ni kama Yesu anasema ni vizuri mfanye uchaguzi sahihi juu ya nani mtakayemtumikia kwenye ulimwengu. Kama ni Mungu mmechagua awe nguvu yenu, basi mchagueni huyo. Na hapa mkazo wake ni juu ya vile vitu vingi vinavyomzunguka mwanadamu. Saa nyingine tunaweza kuchagua kutumikia mali kuliko Mungu, na watu wengi sana wanawekeza nguvu zao kutafuta mali kuliko kumtafuta Mungu aliye hai. Na ndio maana leo huoni shida watu kutoa kafara watoto wao. Watanzania ambao tumezoea kuona wanauana, leo tunauana. Watanzania ambao tulizoea kuishi kwa upendo, mambo ni tofauti sana. Waangalieni ambao wanatembea na mali. Na Ukinywa uji pamoja na Yesu kuna baraka kubwa sana kuliko nyama choma kwenye friji iliyojaa rushwa na dhihaka. Wale walioko milimani, ukila mbwembwe mbwembwe watai ya mbwembwe mnayo, ukila mbwembwe mbwembwe ama ukila chochote ambacho kwa wengine hakina thamani, lakini umechagua kukaa na Yesu na ukiweka bidii, siku moja mbingu zitakufungukia tu. Amen. Kwa sababu vijana wengi wa leo, kizazi cha leo kimekataa kumchagua Mungu. Ukikaa na Mungu unaweza onekana kituko. Ukikaa na Mungu unaweza onekana hauna mwelekeo. Lakini akili nzuri inatengenezwa kwa utulivu wa rohoni. Utulivu wa roho ni pamoja na kuliishi neno la Kristo. Neno la Kristo likiwa kipaumbele, hata habari ya mavuno tunayozungumza. Unajua, mtu ataanza kupanga, anajua ninaenda kukutana na Mungu, ni msimu wangu wa kwenda kukutana na Mungu aliye hai. Utaanza kuratibisha sadaka nzuri kwa Mungu wako aliye hai. Kwa nini? Umechagua kusimama na Mungu aliye hai. Wapendwa, ninyi ambao mmeingia kwenye ibada hii, katika kuchagua kuna mambo muhimu ya kukumbuka. Hata kwenye habari ya sadaka ya mavuno, mambo muhimu ya kuzingatia ni haya. Jambo muhimu la kwanza ni aina ya marafiki ambao wewe unao. Nimekuwa nikisema mara zote, mtu unayeongea naye muda mrefu ana nguvu ya kubadilisha mustakabali wa maisha yako, kwa sababu Biblia inasema kiujazacho moyo wa mtu ndicho kimtokacho. Lile unalolisikia linaumba imani, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa njia ya kusikia. Rafiki yako amejawa na jambo gani ndani ya moyo? Saa mnazungumza nini? Rafiki anaweza akapoteza mwelekeo wa maisha kwa kuharibu vipaumbele muhimu ulivyo navyo kwenye maisha. Na hapa niseme, rafiki unayepaswa kumchagua lazima awe anakuonyesha njia na sio yule anayekudidimiza kabisa na kukupoteza. Huyu Mungu akupe neema ya kuyajua majira na nyakati. Amen. Fungua na mimi kidogo kitabu cha Mwanzo sura ya 38. Mwanzo sura ya 38. Mwanzo sura ya 38. Rafiki uliye naye ana hatima kwenye maisha yako. Aibu nyingi wakati mwingine ulizopata kwenye maisha ni kwa sababu ya rafiki uliyechagua. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Kuna watu umewaweka kifuani, nasema huyu ndiye rafiki, lakini ameangamiza ndoto zako. Akitoka huku na kule anakusema vibaya, pale alipopaswa kusemea mema amekusema vibaya, na wewe haujui. Na wakati mwingine amekushawishi kwenye magumu. Mwanzo sura ya 38 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Mwadulami ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akauliza watu wa mahali pale akisema, yuwapi yule kahaba aliyekuwapo Enaimu kando ya njia? Wakasema, hakuwapo hapa kahaba. Hoja ni hii kubwa. Yuda na Mwadulami ni marafiki pacha. Ukimkuta Mwadulami ukaongea naye, ana mambo ya Yuda. Ukimkuta Yuda ukaongea naye, ana mambo ya Mwadulami. Ni nani unayemshibisha ndoto ulizonazo? Ni nani ambaye ana agenda za maisha yako na ile mipango mizuri ulionayo?
Kanisa amina. Kanisa amina. Rafiki uliye naye anaweza akakuingiza kwenye shida ngumu. Hapa haina maana ya kubagua, hapa haina maana ya kutokupendana, lakini maana yangu ni hii: jifunze kuyaishi maisha yako, kwa sababu siku za mtu zinatunzwa na mtu mwenyewe na sio wingi wa watu walioko nyuma yake, kwa sababu aliyeambatana naye alimfundisha ukahaba. Kuna mtu ukikutana naye huko unaenda kwa waganga, utaanza kwenda kwa waganga. Kuna mtu ukikutana naye hukuwa mzinzi, utaanza kuwa mzinzi. Kuna mtu ukikaa naye huko unalewa, utaanza kulewa. Kuna mtu ukikaa naye huko unasengenya, utaanza kusengenya. Kuna mtu ukikutana naye hukuwa mtu unayefanya mambo bila maendeleo ya kiwango cha ubora, lakini ghafla ratiba yako itaanza kupotea kabisa. Mtu unayekutana naye anaamua mengi. Mungu akukutanishe na mtu sahihi kwenye maisha. Amina. Hao huwa wanakujaga kwa gharama. Saa nyingine atakwambia mambo ambayo huyapendi. Usifurahie kuambiwa mambo unayoyapenda. Unayoyapenda anaweza akakushika. Yale usiyoyapenda ndio kioo cha kujitazamia, kwa sababu yanaakisi hali halisi ya maisha yako. Jambo jingine muhimu katika uchaguzi wa jambo lolote kwenye maisha, zingatia imani yako kwa Mungu. Imani yako ni muhimu, na ndio maana Yoshua anawaambia kwenye ile Yoshua sura 24, anawaambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Ninyi wenyewe mmeona namna Mungu amewasaidia, namna amewabeba na kuwavusha. Ni ninyi mnaofahamu wapi mmetoka na Mungu, lakini chagueni yule mnayeona anaweza kubeba ndoto za maisha yenu. Anze kwa kusema yajenge maisha kwa kutazama siku nyingi za baadaye. Andaa sadaka ambayo itakufanya wewe mkikao kikumbuka, unasema bado kwenye madhabahu ya Mungu kuna alama nzuri. Ninyi mmepewa dhamana kwa kizazi hiki, tukirithishe kizazi kingine baraka na maono mazuri tulio nayo. Amen. Ukiwa umetulia, hebu sema tu, Ee Mungu uliye hai, moyo wangu una mambo mengi na wakati mwingine sina tumaini, ninaomba msaada. Maisha yangu yanahitaji ukombozi kutoka kwako. Ee Mungu uliye hai, nisaidie Bwana, ninapoikabili tarehe ya mavuno, nipe kujiandaa vyema. Baba, katika jina la Yesu, ondoa roho ya uchoyo, ondoa hali yoyote inayonisonga kwenye biashara, naomba mkono wako ingilie kati Baba, katika jina la Yesu. Na yeyote nyumbani mwangu, naomba baraka kwa ajili yake. Wewe ni Mungu na rafiki, nisaidie Bwana, nisije nikashindwa njiani. Baba yangu na Mwokozi, huyu aliyeketi hapa, huu moyo ulioinama, naomba uingie ndani yake. Wetu na Mungu wangu, hii nafsi ya huyu mama unaiona mwenyewe, naona yale yanayomsibu. Wengine Mungu, kwa sababu ya mambo mbalimbali wamepatwa na magonjwa makuu, presha, magonjwa ya moyo. Naomba uwasaidie na kuweka faraja. Ninawaacha watoto wako mikononi mwako. Hata huyu baba naye anapoondoka kwenye ibada hii na kwenda kwenye kazi zake, bariki Mungu uliye hai, uzuri wa jina lako usiondoke kwake. Tunapokupa sasa sadaka ya fungu la kumi, kaa na sisi Mungu uliye hai. Amen. Tunapoendelea na wakaribisha Bwana karibu, karibu, Bwana karibu moyo karibu.
Yesu Inatualika madhabahuni kwake ikisema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Tuombe kwa ajili ya ninyi mliosikia wito wa kuweza kumshukuru Mungu kwa sadaka ya fungu la kumi siku ya leo. Naombe washarika tusimame kwa ajili ya hao. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mpango wa wokovu wetu na kwamba siku zote unajishughulisha na maisha yetu. Asante kwa neno lako lililopita kupitia kinywa cha mtumishi wako. Karibu Bwana Yesu katika maisha yetu, tuongoze katika njia ya milele. Asante kwa ajili ya wanao wa kike na wa kiume. Umesema nao ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yao. Vile ulivyowapa mikononi mwao, walivyochuma kwa akili zao na kwa nguvu zao na kwa maisha yao, leo wamesikia sauti yako ya kuleta madhabahuni kwako ili upate kuwabariki. Na kuomba Bwana uwape afya na uzima, na kuomba Bwana uwafungulie milango ya baraka na neema, na kuomba Bwana ukajibu maswali yao na haja za mioyo yao, kwa sababu unajua, na hata kazi zao wanazozifanya na shughuli wanazozifanya. Endelea kufungua milango ya baraka na kuwapa Bwana mahitaji yao ya kila siku, wamwagie baraka na neema. Kisha ulinzi wa damu yako kapate kuwazingira usiku na mchana, nyumbani, njiani na kila mahali, na hata katika shughuli zao wanazozifanya, wakauone wema na fadhili zako. Na waweka mikononi mwako siku zote, wakuone wewe uliye jibu la maisha yao. Na Bwana usiwapungukie, ukazidishe vile walivyo navyo, ili wakapate kustawi. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amini. Naomba mpokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni, kwa sababu mmefungua mioyo yenu kumtolea Bwana fungu la kumi. Bwana aendelee kuwabariki.
Asante. Wakati huu sasa tukaribishe tarumbeta tafadhali. Karibuni kwa wimbo. Tarumbeta, karibuni.
Ya umoja, karibuni kwa wimbo tunapoendelea kutoa sadaka.
Nimesikia kuna Wasamaria tulikuwa hatujawaona vizuri, lakini sasa huu ndio wakati waonekane na kwamba wana nini wanachotaka kufanya na hata madhabahuni kwa Bwana. Tunaomba sasa Wamsamaria msogee hapa mbele sasa, ili mtuletee ule wimbo maalum mlioandaa kwa ajili ya miaka ile 40.
Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze makofi na vigelegele kwa Msamaria. Naomba msiondoke Msamaria. Sasa karibu, kama kuna neno tena. Kuna neno lingine?
Baba mchungaji, kama ulivyosikia wenzangu waliotangulia kuzungumza, kwa kweli miaka 40 ni marefu sana. Tumepita kwenye milima na mabonde, japokuwa hatukuanza pamoja. Kuna wenzetu wengine wametangulia mbele hapa, lakini bado tunakumbuka. Lakini sisi ambao bado tuna pumzi tumeamua kumshukuru Mungu kwa kuweka alama madhabahuni. Alama hiyo itatokana na maamuzi ya baba mchungaji kwamba iwe alama gani. Sisi tunawakilisha kitu ambacho kitawezesha hiyo alama iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji,
Kwaya ya Msamaria, ofisi yenu ya kichungaji inawatamkia baraka, Mungu awafanikishe. Tumepokea sadaka hii na naomba Baba utaipokea pia kwa ajili ya maombi, alafu baadaye itafanya kile ambacho kinatokana na madhabahu na sio vinginevyo. Mungu awabariki sana. Karibu Baba.
Basi tuombe. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wanao wa Msamaria ambao umetembea nao kwa kipindi cha miaka 40, sawasawa na wana wa Israeli waliotembea, Yesu uliotembea nao kipindi cha miaka 40 kutoka Misri kwenda Kanaani. Walipita katika changamoto za aina nyingi, lakini umekuwa Mungu wao, umekuwa mwaminifu kwao na kuwafikisha Kanaani. Kwaya ya Msamaria umetembea nao, wamekutana na changamoto nyingi, lakini umekuwa Mungu wao, umekuwa mwaminifu kwao, na leo wanasogea madhabahuni kwako kukushukuru. Tunakuomba Mungu upokee sadaka yao na shukrani yao, ili Bwana Yesu ukapate kuwabariki, ukawape afya na uzima, wakapate kustawi katika maisha ya kiroho hata ya kimwili, wakapate nguvu tena kuweza kukutumikia kwa upya. Neema na baraka ziendelee kuandamana pamoja nao, na Bwana Yesu kafungue milango ya baraka na neema kwa kile ambacho watakuwa wamekitia mikononi mwao na kukifanyia kazi, basi wewe uhusike kuwabariki, lakini ukaendelee kuhusika katika ustawi wa kundi hili ambalo sasa kundi hili limekuwa watumishi wako waaminifu, ukaendelee kuita na wengine, ili siku zote kundi hili likaendelee kutumikia kwa uaminifu. Usiwaache, usiwapungukie, tangu sasa na hata milele. Kwa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Kabla hawajaondoka, kwa sababu ya muda, tuombe radhi kwaya ya Msamaria. Kuna wengine ambao wanataka nao kumshukuru Mungu. Sasa tuunganishe pamoja na ninyi pia. Tuombe sasa wale ambao wako tayari, ile familia zilizotajwa tunawakaribisha, tukiimba ubeti moja, tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, wasogee hapa mbele, wasimame nyuma ya Wasamaria.
23 mstari wa kwanza na wa pili na ule wa sita, mistari mitatu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa sita. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina.
Zaburi ya 98. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi, mwimbieni Bwana.
Wengine niwatakie baraka za Mungu, tuseme maneno ya neema. Neema ya Bwana Yesu Kristo. Tukutane mchana kuanzia mwendo